Vyombo nazo zilikuwa za shida, zilikuwa vyombo hizi za kukinga kama unasaga. Hili ndilo jiwe, unaanza kusaga, unaona. Haya, baada ya hapo tulikuwa tunaona bibi zetu huku akiwa anasaga, huku na kanyimbo anasaga. Wao walikuwa sio mamanju, yani unaimba mwimbo wowote ule utakao kupendeza. Ndio hivyo, tuanze baba zangu kuona hapo. Vijana wa leo hawajui kwamba unga walikuwa wanapataje. Walikuwa wanapata kwa kuusaga kwanza, hata uji usage, ugali usage, lakini akina mama walikuwa wanajua yani mambo yote, wana familia zao walikuwa wanazitunza tu, baba wanamtunza na watoto pia. Haya,
Pengine kina mama tunasaga kwa kutumia kinu. Hapa tunasaga uji. Unaweza ukatumia mashine ya mikono au ya.
Makofi na vigelegele kwake.
Mpigie makofi mengi sana mama huyo.
Asante sana, asante, inatosha.
Hawa mama wa Kishapu kutoka kule kwa Mkude wanaendelea kufanya kazi yao.
Lakini Malunde Blog anakuambia taarifa zote utazipata kupitia Malunde Blog, Msukuma mjanja huyu.
Taarifa zote tunazikuta kule. Ili usage vizuri lazima wimbo uwe nyuma yake pia unaimbwa taratibu.
Baada ya onyesho hili wanafuata jamaa wanacheza na fimbo kutoka Kishapu, wanacheza na fimbo.
Makofi, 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 makofi. Twende makofi na vigelegele kwao.
Kumbe wako vizuri sana.
Twende.
Aha.
Twende.
Naona wakina mama wenyewe wa Kisukuma
Hivi.
wanasikia, wanasema kumbe kweli watoto wetu wanajua kutwanga.
Hivi. Huyu ni mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kishapu, ameamua kupiga dabo dabo.
Aha.
Alafu nasikia huyu ni shabiki wa Yanga.
Yes baba.
Sasa tunamwona mtoto Kiswaga anajipiga dabo dabo.
Aha. Wanaupiga mwingi.